Evans Nyongesa Nasiuma, natoka tu hapa Nabiswa wote. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa nataka kusema poleni kwa familia hii ya Dennis kwa kumpoteza huyu rafiki yetu. Alikuwa mzuri sana. Mwalimu Andrew alitufunza pale Birunda na alikuwa mwalimu mzuri sana. Hiyo ndio imefanya sisi tukuja hapa hivi ili tuweze kuomboleza pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nataka kusema poleni watu wa Mandizini, na Biblia inasema ya kwamba kila mtu ana wakati wake wa kuondoka. Sasa hakuna mtu yote ambaye ataishi milele. Ukifikisha miaka 40, miaka 45 unaanza kujiandaa, sababu kuna wakati pia utakuja kuondoka, si ni sawa? Sasa mimi nataka kuambia watu wa Nabiswa, watu wa Kiminini ya kwamba imefika wakati sisi kama wananchi yafaa tuungane ili tuchague viongozi ambao watatusaidia. Sisi ukienda hapo kwetu Nabiswa wote bado kuna shida. Ukikuja pale Kiminini sehemu fulani utapata kuna shida. Sasa mimi naomba ikifika 2027 mtafute viongozi ambao watafanya nini? Watasaidia vijana wetu. Jambo la mwisho ambalo nataka kuongea ni kwamba vijana wenzangu, tuanze kujifunza kazi ya mikono. Hello. Okay, nilikuwa nasema hivi, unajua unaweza kuwa na vijana wako wamesoma mpaka wamefika form 4 na labda haukuwa na pesa ya kuendeleza huyo mtoto afanye kitu kingine. Mimi nilikuwa naomba badala kuacha hawa vijana ambao mnasema wanarandaranda hapa, tutafute njia vile unaweza kwenda vocation, waende wasomee kazi ya mkono, wasomee kazi ya mason, carpenter, wasomee driving. Kama mimi sasa, mimi ni driver by professional, na hiyo ndio imenisaidia mahali penye nimefika. Kwa hivyo tutafute vitu kama hizo ili tusaidie vijana wetu watoke mtaani. Wakitoka mtaani watakuja wasaidie hao wazee, wale wamama ambao hawajiwezi watakuja kuwasaidia, wale watoto yatima tukuje tuwasaidie. Lakini na huendelea za huvo walombo, watoto wetu sijui wamesoma waende university na labda hauna pesa ya kwenda university, utafanya namna gani? Tutafute njia nyingine badala ya kusaidia vijana wetu, sio itakuwa ni sawa? Tafadhali watu wa Birunda, watu wa Nabiswa, watu wa Kiminini, tusaidiane ili vijana wetu wapate kitu ya kupata kila siku. Unaona siku hizi unaona hawa vijana wa boda, si ati hawa vijana wa boda hawajasoma. Hawa vijana wamesoma, ukienda utapata mwingine ako na B+, mwingine ako na C, mwingine ako na D, lakini kwa sababu hawana mtu ambaye anawashika mkono, ndio unaona vijana wetu wanapotea. Mimi juzi nilikuwa mahali kwa bar. Nilipopita pale kwa bar nilikuwa natafuta tu change. Nataka niwaambie ile kitu, nataka kuambia story. Nilipokuwa pale kwa bar nikakutana na msichana mmoja, nilikuwa natafuta change nipatie mtu. Yule msichana ambaye nilimpata, sawa, yule msichana ambaye nilimpata, huyo msichana alipata B minus. Na walimu ambao wako hapa wanajua mtoto wa B minus anaweza fanya nini maishani. Bwana asifiwe sana. Nilimpata yeye ndiye anauza pale kwa na akachukua namba yangu, niliomba change 1000 na akasema nataka namba yako. Nikampatia. Baadaye aliniambia ile shida yenye yako nayo. Bwana asifiwe sana.
Asante, asante tafadhali.
Sasa nataka kuambia hivi watu wa hapa, tutafute njia vile tutasaidia hawa vijana, sababu kuna vijana wamesoma wafanye nini?
Kwa mpole kidogo.
Wapate kazi ya kufanya. Sio itakuwa ni sawa?
Ni sawa, sawa.
Mimi nitatoa shilingi 1000 ili nimkabidhi dada yangu ambaye amepoteza. Sio itakuwa ni sawa?
Asante.
Tuombane Mungu atusaidie ili ikifika 2027 tuchague viongozi ambao watatusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na pia tumshike gavana wetu mkono. Sawa sawa? Mungu awabariki sana.
Asante.